Kuna mtu unawaka huko, mbona hai hai?
Ha? Mama, watu wanasema kichwa kina vitu vingi lakini hichi kipara sasa ndo kina vitu vingi. Mama, kuwa uyaone.
Baba kwa misemo yako hiyo. Usalama upo vipi kwani?
Mume wa Siwatu amekuja nyumbani kwangu.
We tume.
Amekuja pale, amekuta Siwatu anaosha vyombo, mimi nimekaa pembeni, nimemshika shavu. Na mbaya zaidi aloletwa na yule mtoto wako mkubwa.
Jamani umeisha. Huyu mwanangu mkubwa.
Huyo huyo sijui Halima, sijui nani, yule mwenye kope kama banda la chips yule, ndio yule mweupe mweupe.
Jamani mimi nimezama ndondo cha mtume. Ikawaje?
Kuja pale amekasirika hivi. Ila aliongea kauli moja tu. Bro, nashukuru. Si watu nifate. Yaani kama Rambo hivi. Mpaka nikaogopa. Sasa mimi nilichokifanya, alivyotoka tu nikamwambia si watu hapa unaondoka. Nenda kwenu tusitafutiane matatizo.
Kwa hivi ninavyoongea mwanangu yuko wapi?
Na niliruhusu watu nimemfukuza nyumbani. Nikamwambia ondoka, nikamfukuza akaondoka zake.
Sasa umemfukuzaje? Sasa umemfukuzaje jamani? Sasa kina kumuua yule.
Hajaenda naye yule jamaa kaenda na yule mwanao mwingine yule broiler yule mweupe mweupe yule kama kukula kizungu yule Mbeya.
Yule fisadi.
Hilo hilo fisadi hilo.
Kaenda wapi mwanangu? Yaani papaka nguvu zote na nani?
Sasa mama, mimi mwenyewe nimekuja hapa sasa hivi safari. Naondoka sasa hivi. Naondoka huko Debe Natali, South Africa. Kwa hiyo mnaweza usinione ukauliza mwanangu yupo wapi, naondoka.
Sikiliza kwanza, pole. Lakini kwanza wewe swala la kusema uondoke kwanza uliache. Sasa wewe unaondoka umsala watu wa peke yetu inakuwaje? Yule hana tatizo lolote, hana chochote cha kuweza kumfanya. Yaani mimi pale hofu yangu tu ile asija kaondoka naye kule wakaenda wakapigana akamuumiza. Lakini kama si watu watapata akili ya kupita huku, mimi nikimuita yule baba na iseti mambo kila kitu kinakaa sawa. Tatizo la nyinyi mmezidi, nimekwambieni msifanye akili kitoto. Wewe si nilikupanga siku ile hapa. Ukitaka kufanya mipango yako kwanza pitia kwangu. Lakini sasa ndio ukaona kija huku mimi nitakuomba 200 yako. Sasa wewe kwanza ilikuwaje mpaka mkaitana mkapita kwako bila kupita hapa kwanza mimi kuseti mipango?
Yeye alikuja nikamwambia vipi tupitie kwa mama sasa.
Kwa nini ndio ulikuwa una kiu tena ulivyoona nani uomolwa eh?
Sasa basi, lakini mama, mimi nahofia tatizo maisha yangu, anaweza akawa hatarini.
Hamna.
Aibu naona mimi.
Yaani wewe tena msala, huu msala, huu msala mzee. Sasa sikiza nikwambie, wewe usiwe na wasiwasi. Yule mko wangu hana jeuri yoyote. Kama angekuwa na jeuri, angefanya siku hapo hapo kukuta. Si unaona? Yaani yule hana kauli na muoga na hana uwezo anakujua wapi kwanza anamjua nani?
Mama, tatizo mimi nahofia maisha yangu, anaweza akawa hatarini.
Hamna. Hana uwezo kufanya chochote, serikali zipo, sheria zipo. Wewe si mwanamke sikaja mwenyewe na yeye sikaja kufanya fujo, kwa tunaweza hata tukamgeuzia. Ndio maana mimi nakwambia usiondoke. Kwa sababu baba si una hela.
Yaani
Tunaweza hata tukamgeuzia kesi hiyo.
kesi.
Kaja kufanya fujo.
Basi sawa mama, hamna shida. Basi mimi nitakuwepo sasa hivi, nitaendelea kukaa hapa na kuanzia sasa hivi, ila mwambie si watu wapunguze ukaribu na mimi, si watu wapunguze ukaribu na watu.
Hapa mimi nishachanganyika.
Nimekuja tuzungumze kirafiki sana. Brother, nampenda sana mke wangu. Yaani naomba, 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 naomba. Mwache mke wangu, kaa naye mbali kabisa. Hivi unajua kuwa mke anauma sana. Mke anauma. Na mimi nimetumia insani kuja kukwambia ukweli, kuzungumza kiume. Hakuna mtu yote ambaye angeweza kuvaa ujasiri kama niliovaa mimi kukufuata na kuambia hivi. Sija na panga, sija na rungu, sija na jembe. Niachie mke wangu kaka. Niachie mke wangu. Na mimi nimesahau yote, yote nimesahau. Na nimeshasamehe na moyo wangu mkunjufu kabisa.
I'm so sorry. Najua kweli nimekosa ndugu yangu, lakini kwa bahati nzuri nime date naye mara moja. Na najua jinsi gani inavyouma. Mimi kuanzia sasa hivi nitakaa mbali na mke wako. Nikikutana naye popote pale, hata akinisalimia, basi mimi nitamtukana. Ili mradi tu asizoeane na mimi tena. I'm sorry. I'm so sorry.
Haya maumivu ambayo ninayopitia mimi sasa hivi, chwe masiara hata wewe anaweza kukukuta haya. Kwa sababu hii dunia ni duara.
Hata mimi mwenyewe nimechitiwa sana. Ilifika stage nikanywa sumu. Nilipelekwa pale Muhimbili nikafanyiwa upasuaji, lakini ilishindikana. Nikachukuliwa nikapelekwa Mloganzila, upasuaji ikashindikana.
Nikaenda India. Ndio mpaka leo unavyoniona. Ila ninaposhukuru Mungu kule India nilikutana na Amish Kapoor, Karishma Kapoor pamoja na Shokani. Na ulisema dunia duara. Hilo duara la dunia mimi nimezunguruka mpaka sasa hivi kama nimepotea mule ndani, yani sielewi yani. Kwa hiyo I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry.
Mke anauma sana bro. Mke anauma sana. Nashukuru kwa kunielewa na na imani kwamba utakaa mbali na mke wangu na sitasikia chochote kuhusu wewe na mke wangu na sitakuona tena. Okay, nashukuru kwa kunielewa.
Hivi wewe mimi nimekuzaa mimi wewe kweli wewe au wewe nilibambikiwa kule hospitali mimi? Wewe kweli ndio nilokuweka hapa tumboni miezi 9 wewe? Hivi ninavyoambiwaga mimi nina mtoto chizi. Kwa hiyo leo ndo nimeamini. Hivi wewe Halima kweli? Wewe kumchukua shemeji yako kwenda kumpeleka kule? Huo si ni uuaji huo?
Lakini mama, mnachokifanya mnakiona kama kilikuwa sahihi mambo kama yale mama kweli kama ulikuwa unataka kumwonyesha ungeacha ungeonyesha mimi? Eh? Kama ulikuwa unataka mdogo wangu aishi na yule bwana yule maskini, ungeenda kumwonyesha mwenye kipara, basi ungeacha nikaolewa mimi mama, mimi sijapenda mnachokifanya.
Wewe kwa hiyo wewe unachokipenda kitu gani?
Nimeshaumwaga sa mchele.
Hujapenda nini usinijibu?
Mama hata kama ukinipiga nasaidia nini?
Sasa inasaidia nini? Maana wewe unaenda kumpeleka kule, haya angepiga panga kule akafa siku ile, ingekuwaje saizi? Mwanangu nipeleka wapi?
Angekufa.
Nyoo, mjaalana wewe, mkalia pabaya wewe.
Sawa.
Nyoo, Firauni mkubwa wewe.
Maneno kama hayo yanasababisha mpaka mimi nashindwa kuolewa hapa kijijini.
Na hata kuoa nani mtoto mwenye nuksi kama wewe? Una nuksi kwenu mpaka ukoo wako wote, shetani mkubwa wewe. Wewe nguruwe kumbe wewe.
Sasa utanipiga mara ngapi unaponipiga hivi? Utanipiga mara ngapi?
Na nitakupiga na nitakupiga tena. Ushapigwa na laana Mungu na mimi nakupiga na makofi.
Sawa.
Wewe umekaa kazi kunenepeana tu hapa. Una mipango, una fikira, una kitu chochote hapo ulipo. Hapo sasa hivi unasema mama njaa inauma. Una shilingi ngapi hapo ulipo? Yaani wewe umechukua akili ya baba yako na roho ya baba yako. Alipo huku Mungu amlaani sana, sijui limetokomea wapi.
He.
Nyoko.
He.
Na angekuwa baba yako hata ungelala naye, maana si una mwanaume wewe. Yaani si una nuksi gani wewe?
Sawa, nitalala naye.
Yaani mdogo wako anafanya mipango tunapata 200 200 tunakula linanenepeana kama hivi. Leo unakuja kufanya ujinga wewe. Mbona wewe huwezi kuyafanya mambo anafanya ndugu yako hapa? Kwa unafikiri sasa tunafanya kwa kupenda vile? Haya sasa hivi una mama njaa. Una shilingi ngapi hapo ulipo? Wewe shetani kumbe wewe.
Sawa shetani, tena shetani wa ngumu.
Wewe mwenyewe mbona unanilia hapa? Hapo mjalana wewe. Wewe mkalia vibaya.
Utajua mwenyewe mwana. Utajua mwenyewe na mwanao bwana, mimi msinichanganye na hapa sitoki, siondoki na ndo nisha.
Na utaondoka.
Siondoki.
Utaenda kumsaka babako alipokunanili.
Labda mimi sio Halima ulionizaa kwenye hii nyumba.
Nyao lana.
Kwenda zako na mwanao.
Nyao mjalana mkubwa wewe, mkalia pabaya wewe.
Sawa.
Tamaa hizi sio inaenda kuangukia kwa
Basi ndio hivyo wanangu, mchizi amekuja nyumbani pale. Ametoa minamba. Amekuja tena amenikuta barazani nipo na mke wake.
Bo, aisee.
Alitoa kauli mbili tu.
Ndio.
Akasema bro, nashukuru si watu nifate nyumbani. Na bado hakulizika. Akanitafuta mwenyewe tukakutana wawili kwa wawili titi for tati. Akaanza kuniambia, oh bro, naomba uachane na mke wangu, la sivyo tutakuja kuonana wabaya ni na nini. Nilimsikiliza, lakini baada ya kutoka nikaona kelele za mbwa.
Da, sasa nikwambie kitu bwana Kipara. Huyu mwanamke achana naye kabisa yani. Atakuletea matatizo makubwa unajua. Yaani achana naye, mimi nakwambia. Yaani bora uachane naye kabisa yani, atakuletea matatizo makubwa yani.
Hivyo unaongea nini wewe Marashi wewe?
Serious.
Yaani mimi sijawahi kaaga nikasikia unaongeaga point wewe.
Kwa mimi naongea pumba.
Unaongea pumba kwani wewe unachokiongea? Sikia mwanangu. Yaani ningekwambia mpaka dakika hii yani wembelu wembelu. Yaani wewe endelea kupiga tu mwanangu.
Acha kumpoteza mwenzio, mke anauma.
Nampoteza vipi mwanamke mwenyewe unamuona vile alivyo wewe.
Yule ni mke wa mtu, mke wa mtu sumu ndugu yangu. Kipara, mke wa mtu sumu. Achana naye. Usimsikilize kabisa yani.
Wewe la siwe jao, huwezi kuelewa chochote kuhusu mahusiano wewe.
Da.
Alafu hapa sio Jamaika, hapa Bongo. Acha kuleta usura mzuri sana hapa Bongo.
Sawa.
Tunaruka na wake za watu tu.
Mimi nikajua una lasi labda kidogo Bob Marley lakini kumbe hamna yani.
Yule ni mke wa mtu, utakuta balaa, utamkuta balaa, utakufa rafiki yangu, mimi nakwambia.
Babu cha mtu kinaliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu babu wewe vipi wewe?
Utakufa ndugu yangu.
Wewe kwanza mtu wenyewe alinyama anajuaje kuhusu utata? Wewe. Unaenda wapi?
Sinaenda ndani.
Ndani kufanya nini?
Nataka tuongee.
Sasa usituongee hapa.
Hivi watu wengi.
Zamani ndio ilikuwa baby come to my bedroom. Sasa hivi baby come to nje room. Sema shida yako.
Mume wangu yeye anipe vitu kama unavyonipa wewe. Kwanza mume wangu hata anunuliagi chips kama unavyonunulia wewe, kila siku tunakula ugali dagaa.
Sasa kama shida ni chipsi, kwa nini usitafute mwanaume yote hapa mtaani muuza chipsi akawa anakupa chipsi alafu mkaendelea na mahusiano? Kwa sababu muuza chipsi akipakwa mafuta ni kawaida, akashazoea kuyachezea kwenye chipsi. Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Muda huo mimi mtaani inatambaka skendo ya kupakwa wese, wewe umekaa zako umecheka na mumeo unakenua meno. Mimi nikifika ndo yule jamaa ndo yule, watu wananicheka. Acha kunitafutia matatizo. Sasa hivi nipo busy, serious, I'm very serious, your life for life. Don't spy my life, sweetheart. Please cool down, mama.
Kwa hiyo ina maana mapenzi yote ulikuwa unaniambia unanipenda, unapenda kuwa unanidanganya au?
Yeah, I'm not your love for you. Mimi nikwambie tu, tulia na mume wako. Hivi nyinyi wanawake mna changamoto gani? Mnatongozwa kidogo mnakubali, au ndo mikazo zero? Rudi kwa mumeo, kampikie sasa hivi muendelee na maisha yenu.
Kwa hiyo ina maana wewe hapa unipendi tena?
Sikupendi. Kwa nini hauliziki mtu na mumeo? Unakosa nini kwa mumeo? Mahitaji yote unapata. Sawa hata
Mume wangu mimi hana ambavyo navipata kwako. Mume wangu kwanza hana hela, anunuliagi chips. Kila siku tu ananilisha ugali na dagaa.
sasa hayo matatizo katafute mtu yoyote muuza chips barabarani huko, katongoza nini umpelekee wa matatizo, sio mimi.
Mimi nakupenda wewe bwana, usiniache.
Hebu ni usinishawishi basi, usinishawishi kwa sababu najiona kabisa naanza kulegea. Usinishawishi. Usinishawishi.
Kwa hivyo vile ulivyokuwa unaniambia unanipenda ndo unipendi tena? Hmm? Eti ndo unipendi tena?
Mimi sikupendi sasa hivi. Sasa hivi nipo busy na maisha, nawaza life. Kwa hiyo tusichanganyane kidogo.
Ndio bado nakupenda, basi naomba unielewe.
Usinishike hapa sasa nje jao, sasa watu wanaona. Si bora unishike ndani kuliko hapa rafiki yangu.
Sasa situingie ndani, sasa mbona unanifukuzia nje?
Yeah. Wewe naye unakaza, yani kila nikikaza najiona nalegea tu. Wewe unaona nikumbatia mwenyewe. Mumeo akija akiona hapa yeye wewe mwenyewe.
Mume wangu hana shida bana.
Unaona unanikumbatia eh? Unaona eh?
Njoo basi.
Haya, mimi nakuja.
Njoo.
Mumeo akigonga hapa mimi nakimbia.
Aje bwana.
Nakuja mimi.
Njoo bwana.
Oh, kweli mwanamke.